Kilio kilichogubika hospitali ya Pandya Mombasa, jamaa na marafiki wa marehemu aliyefariki baada ya kutolewa uhai na mumewe. Inasemekana mumewe mwanamke huyo ambaye ni mhadhiri mkuu wa chuo cha bandari jijini Mombasa aliamkia kumfuata mkewe kazini, na kilichofuata ikawa ni kumtolea kisu na kumdunga mara kadhaa kifuani na mikononi. Wafanyikazi wenzake waliowasili kwenye eneo hilo walimkuta akiwa amefariki punde tu baada ya kusikia ukweni wake wa mwisho. La kushangaza ni kuwa mshukiwa mwenyewe aliyetiwa nguvuni amekiri kumuua mkewe baada ya mizozo kati yao. Amedai kuwa mkewe amekuwa akimdharau. Kulingana na majirani, wawili hao wamekuwa na matatizo ya ugomvi katika nyumba yao kwa muda na hajaishi pamoja. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Pandya.